Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken alikutana na Rais Abdel Fattah al-Sisi mjini Cairo hii leo, akiendelea na juhudi zake za kuimarisha makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas yaliyosimamiwa na Misri. Baadaye alikutana na waziri mwenzake Sameh Shukri na Abbas Kamal, mkuu wa idara ya ujasusi wa Misri GIS, maafisa wawili waliokuwa na jukumu kubwa la kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Kabla ya kuwasili Cairo, Blinken alikutana na Rais Reuven Rivlin wa Israel asubuhi ya leo na kumkabidhi mwaliko kutoka Rais Joe Biden kutembelea Washington. Wakati wa ziara yake hii ya kwanza Mashariki ya Kati hapo jana Jumanne, mwanadiplomasia mkuu wa Marekani alisema hana mipango ya kufuatilia mazungumzo ya amani kati ya pande mbili kwa hivi sasa, lakini alieleza matumaini ya kubuni mazingira bora yatakayopelekea mazungumzo ya amani kuweza kuanza.
Ultimately, there's a possibility of resuming the effort.
Hatimaye kuna uwezekano wa kuanza tena juhudi za kupatikana suluhisho la mataifa mawili ambayo tunaendelea kuamini kuwa ndio njia ya dhati ya kuhakikisha mustakabali wa Israeli kama taifa la Wayahudi na taifa la kidemokrasia, na bila shaka kuwapatia Wapalestina taifa wanalostahili kupata.
Katika kujaribu kufikia malengo hayo, Blinken hapo jana alitangaza kufunguliwa tena ubalozi mdogo wa Marekani kwa ajili ya ushirikiano na Wapalestina mjini Jerusalem na kuapa kuimarisha uhusiano na Wapalestina, pamoja na kutangaza msaada wa kiuchumi wa dharura wa dola milioni 360 kwa ajili ya kukarabati Gaza, mbali na dola milioni 250 zilizotangazwa mwezi Machi na utawala wa Washington. Na alisema serikali ya Washington inajadili na bunge kutoa dola milioni 75 kwa ajili ya huduma dharura kuwasaidia Wapalestina. Misri wiki iliyopita ilitangaza msaada wa dola milioni 500 kuikarabati Gaza. Mbali na Blinken kutembelea Mashariki ya Kati, waziri mwenzake wa Uingereza Dominic Raab alikuwa mjini Jerusalem na Ramallah hii leo akihimiza kukomesha ghasia za mara kwa mara kupitia suluhisho la mataifa mawili. Huko Jerusalem alikutana na mawaziri wa serikali na baadaye kukutana na Rais Mahmoud Abbas kwenye Ukingo wa Magharibi.
Of course, we want to see the ceasefire bedded down.
Bila shaka tunataka kuona usitishaji mapigano unaheshimiwa.
We want to support Israel, but also the Palestinians to find a track towards an enduring peace.
Tunataka kuisaidia Israel, lakini tunawataka pia Wapalestina wafuate njia kuelekea amani ya kudumu.
That may be difficult right now, but we've got to try. We're providing humanitarian support for relief for
Huenda ikawa vigumu kwa hivi sasa, lakini ni lazima tujitahidi.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Al-Safadi amekutana na Rais Mahmoud Abbas mjini Ramallah hii leo kujadili juhudi kuelekea suluhisho la mataifa mawili.
إذا أردنا أن نحول دون تفجر الصراع.
Ikiwa tunataka kuzuia kuzuka tena kwa mapigano na ikiwa tunataka kuhifadhi usitishaji mapigano, basi tunabidi kukubaliana na sababu zinazozusha ugomvi. Hiyo ina maana ya kufanya kazi kumaliza ukaliaji, kupata haki za Wapalestina na kusitisha mashambulio dhidi ya haki za Wapalestina katika maeneo yanayokaliwa ya Jerusalem na msikiti wa Al-Aqsa.
Blinken anakutana na Mfalme Abdullah wa Jordan kabla ya kukamilisha ziara yake ya Mashariki ya Kati hii leo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.